Aondoe mambo yote ya msingi katika dini, aache mambo yote ambaye si ya msingi katika dini, hatimaye wasome watu waliosoma Tanga, Dar es Salaam, kwa ufupi waliosoma katika madrasa zetu kongwe za nchi hii, wakabahatika wakapepesuka wakaenda kusoma Lamu. Wale wakirudi wote wanakaa sehemu hiyo, waweke. Ushawaweka, wanakwenda wengine kusoma Saudia, wanakwenda kusoma Saudia na wale nao wanarudi wanakaa sehemu hiyo, waweke Singida. Utawasikia Wasaudia wote. Bwana, mada yangu ya leo katika Ijumaa hii ni al-isbal. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min ta'ala min shururi anfusina wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah inna ahsana hadithi kitabullah wa khayral hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathaatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Barakallahu. Ndugu zangu Islam, hotuba yangu ya leo nataka nizungumzie habari ya isbal. Qala sallallahu alaihi wasallam wa ma asfala ka'baini fa fi an-nar, yote ni motoni. Ndugu zangu, kwa mujibu wa hadithi hii, sasa anaunguruma kuonesha hatari ya kuburuza suruali. Anaunguruma hotuba nzima kuonesha hatari ya maulidi, kuonesha hatari kwa nini mnanyoa ndevu. Ndevu lazima ziwe refu. Mwanaume asiyekuwa na ndevu ni sawa sawa na mwanaume anayeburuza suruali ni sawa sawa na mwanamke. Kwa nini mnanyoa ndevu? Ndevu ni pambo. Kwa nini hamfungii swala kifuani wala mtingishi kidole? Zimethibiti katika hadithi za Mtume. Ndugu zangu Waislamu, tuhuishe suna za Mtume. Suna hizi zimesahaulika. Na kuna watu wanasoma maulidi wanasema dini, wanasoma hitima wanasoma dini, wana matanga 3 40 wanasema dini. Yote yale ni bidaa. Barakallahu li wa lakum bil qawli wa aqimu salat. Hawa wametoka kusoma wapi? Saudia, miaka 5, 6, 8, 10. Sasa aliyesoma Tanga, Tamta, Zaharau, si wapi hapa, yeye ameshaambiwa maulidi pake ama kisimami. Ndugu zangu, hotuba yangu ya leo sio kuwajibu waliyezungumza yale Ijumaa. Nimeona umuhimu wa kuzungumzia swala zima la kumswalia Mtume sallallahu alayhi, na ushahidi wa aya mbili. Ya kwanza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Aya ya pili, fabima rahmatin min rabbika fafrahu almu'minina, kama sikosei, kutokana na rehema za Allah waumini wafanyaje? Na rehema za Allah, wa ma arsalnaka illa Surati Yunus, Allah anasema kutokana, kama sikosei, kutokana na rehema za Allah waumini wafanyaje? Waumini wafurahi. Na rehema za Allah hapa kwa mujibu wa Qur'ani, wama arsalnaka illa. Ndugu zangu, kwa mujibu wa aya hizi mbili, maulidi ipo na maulidi imethibiti kwa vitabu vikubwa vikubwa. Amesema man anfaqa dirhaman fi maulidi nabii, atakayetoa dirham moja katika maulidi ya Mtume ipo. Kuna watu wanasema haipo. Sasa shughuli inaanza. Ansaru Sunna maulidi ipo, sisi watu wa kuzikiri maulidi hakuna. Sasa ni utuba, jibu leta, jibu leta, jibu leta. Ukitazama haya usifikiri ni bahati mbaya, ni mpango alioupanga Muamerika, watu waende Saudia na maeneo mengine wayasome haya, wakirudi wagawane misikiti. Angalizo, angalizo ni pointi yangu ya 9. Angalizo, sisemi kukata suruali si sunna, sisemi kufuga ndevu si sunna, sisemi kutingisha kidole si sunna, sisemi kufungia kifuani si sunna, sisemi maulidi bidaa, sisemi itima bidaa. Hoja yangu ya msingi hapa, kwa aliyekata suruali na kufuga ndevu na kutingisha kidole, kwa yule anayesoma maulidi na kulala matanga, haya mambo mawili ndio yamewafikisha kufikia hatua ya wao kutokuelewana na kugawana misikiti. Mnanielewa? Mnanielewa? Nachosisitiza hapa ndugu zangu, maana sababu Msenguzi anapinga suna. Sipingi suna hata hiyo. Hoja yangu ya msingi, ukishafuga ndevu Allah akatia taufiki unazo, na ukakata suruali yako, alhamdulillah, Na ukavaa kanzu yako na kilembo na kono unaangalia chini. Yaani wewe ndo adui na yule ambaye hayafanyi haya, kiasi kwamba ifikie hatua azikwe na wenzake, wewe usishiriki, kiasi kwamba ifikie hatua asioe kwako. Na wewe unasoma maulidi, unayezikiri, unayelala matanga, yani umemwona anayeyafanya haya ya ndevu, suruali na kutingisha kidole, ndio adui wa kiwango hicho. Ukiona Waislamu wamefika hapo, sio bahati mbaya, wamefikishwa hapo. Ndugu zangu, mnanielewa? Mnanielewa? Nazungumzia Muamerika, kazi anayeifanya ni hiyo. Mimi naulizaga swali hilo. Fuateni historia ya kila Ansaru Sunna. Ansaru Sunna bana, takriban wote tulikuwa nao katika masuala ya bidaa. Na kuna uwezekano ukamkuta bana mmoja una kumbukumbu kabisa alikuwa anapiga dafa kubwa ile tu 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 tu, na aliwahi kusoma mlango wa pili au wa tatu. Lakini amesoma akajua haya hayapo. Swali langu la msingi kwako wewe, wewe si umesoma ukajua hayapo, usiwaambie watu hayapo. Wewe ulisoma ukaambiwa, na wewe basi wasomeshe. Usije ukaanza kuwatukana washenzi wakubwa hao. Wamejikusanya wanafanya masuala ya bidaa, ndio maana mimi sijaenda. Wewe ulikuwa nao, na kuna siku walihudhuria timu ya baba yako, uliitisha wewe mwenyewe na ukamwomba Sheikh BAKWATA akutilie Fatiha na akurehemie. Sema wewe unasoma majina Abdalla Hussein, Allahumma fil wa rahma, mwingine janna janna fi janna, jumuisha kulluhum jamia, Allahumma fil lahum warhamhum fi janna. Bahati nzuri ukaenda ukasoma ukaambiwa hayapo, usianze kuwatukana. Lakini tumefikia tugawane misikiti, tunana ukafiri. Ukiona Waislamu wamefikia hapo, sio bahati mbaya, ni mpango na mkakati wa Amerika kuingilia mitaala ya dini. Mtu anasoma miaka 8 anasomea haya, akitua tu cha kwanza mtakata suruali wote, mtafuga ndevu wote, mtavaa vile vikaushi wote, wote mtavaa. Na akifanikiwa anasema alhamdulillah, sunna imeeleweka. Na atakuja mwingine kasomea maulidi, mtapiga maulidi wote, mtafungua zawia wote, mtafanya matanga wote. Akimaliza tumewakomesha Ansaru Sunna, maulidi zinaendelea. Wakati mnayafanya haya, kafiri anatawala. Angalizo langu, sisemi yote haya ndiye yazungumza hayapo. Angalizo langu ndio yametufikisha hapo, yametufikisha hapo. Lakini namna mpango huu sasa Muamerika ambavyo anautekeleza, sehemu yangu ya 10 katika nchi yetu. Muamerika nchi yetu bana ameingilia mitaala ya dini mashuleni na pia sasa anadhibiti madrasa. Lakini anadhibiti madrasa na anafanikiwa kwa sababu sasa hivi Waislamu wote takriban wanafanya kazi na wasiokuwa Waislamu kuendeleza dini yao. Na nielewa sijui. Waislamu wanafanya kazi na wasiokuwa Waislamu kuendeleza nini? Dini yao. Unaambiwa Mheshimiwa Nyalandu amesaidia kujenga msikiti mmoja mkubwa sana labda Iramba huko. Sasa unarudi Nyalandu ni nani? Nyalandu ni nani? Sasa Mkristo anajengaje msikiti? Na fatwa inakuja, hapana, najua kama ni yeye katoa, sisi hatujahitaji, hamna shida. Hilo ni la kwanza ambalo wanalifanya. Wanafadhili madrasa, wanafadhili misikiti na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi, mpaka sasa imefikia hatua na baadhi ya maimamu wetu wa dini kabisa, uswali dhuhuri Allahu Akbar, bado sehemu ya maisha yake anafadhiliwa na asiyekuwa Muislamu. Sasa ikifikia hapa, mpango wa misikitini na mpango wa madrasa unaendelea kufanyaje? Kufanikiwa. Lakini sehemu ya pili, kwa kufahamu ama kuto kufahamu, kwa kufahamu ama kuto kufahamu, Baraza letu kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA linafanya kazi ya kuendesha madrasa za kwake kwa kushirikiana na Muamerika.
Mnanielewa sijui? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, madrasa zake wanafanya kazi ya kuziendesha kwa kushirikiana na nani? Na Muamerika. Sizungumzii kwamba labda linagunia. Muhariri wa gazeti la Horizon toleo la kwanza lilotolewa tarehe 24 mwezi wa 4 2007, mwandishi huyu aliandika namna BAKWATA, namna Muamerika anavyoingilia mitaala ya Kiislamu. Balozi wa Muamerika akajibu tarehe 2 mwezi wa 5 2007, anapinga alichokizungumza muhariri wa hili gazeti. Anasemaje? Anasema Marekani haingilii mitaala na mihutasari ya somo la dini hapa nchini, bali wao wa Amerika wanachofanya ni kushirikiana na BAKWATA katika kuendesha madrasa za BAKWATA. Yaani niwe radhi, ndio imekuja hivyo. Anachosema huyu balozi wa Amerika, yeye na BAKWATA wanashirikiana kuendesha madrasa. Lakini la pili, JUWAKUTA ni jumuiya ya wanaofundisha Qur'ani Tanzania, jumuiya ya walimu wa Qur'ani wapi? Tanzania. JUWAKUTA inashirikiana sasa na taasisi moja ya Ujerumani maarufu kama Konrad. JUWAKUTA walichofanya mpaka sasa wao na Konrad, taasisi ya Kikristo, ni kutengeneza kitabu kinachoitwa Haki za Mwanamke wa Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Mnanielewa? JUWAKUTA wametengeneza hivyo kitabu kinaitwa Haki za Mwanamke wa Kiislamu kwa mujibu wa Qur'an na nini na Sunna. Haya anayafanya Muamerika kupitia Ujerumani na Konrad, anaunganisha na JUWAKUTA. Kuingilia mitaala ya dini. Kuingilia mitaala ya dini, ndugu yangu, hata anazungumzia andiko la panel, ameonesha jambo moja. Ameonesha habari ya dini mseto. Dini mseto maarufu kwa maana Edi Mashuta. Edi Mashuta wameibuka, wanasema wao wanashughulika na elimu ya dini na maadili wapi? Mashuleni. Malengo yao makubwa ni kuhakikisha somo la dini na maadili lasomeshwa, lakini pia ni kuboresha miutasari na mitaala ya masomo ya dini mashuleni, na la mwisho kuweka mikakati. Wadau wakubwa wanaofanya kazi na Edi Mashuta wapo hao wanne. Wa kwanza ni Umoja wa Makanisa Tanzania, lakini pili Baraza la Maaskofu Tanzania, tatu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Tanzania, na nne wanafanya kazi na Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania. JUWAKUTA wanacholenga ni kutengeneza mitaala mipya, lakini nini hawa Edi Mashuta wao wapo mbele, nyuma yao yupo Mwamerika. Tarehe 10 mwezi wa 5 2007, tarehe 10 mwezi wa 5 2007, Edi Mashuta kwa kupitia Wizara ya Elimu waliitisha warsha ya wadau wote wa dini ili kupitisha sasa mitaala wanaohitajia wao. Walipoitisha warsha hiyo, bahati nzuri sehemu yangu 13, warsha hiyo haikufanyika kwa kuwa waliingia katika warsha ile Waislamu wenye mtazamo wa liyudhhirahu ala dini kulli. Lakini swala la msingi, baada ya warsha hiyo kushindikana, Muamerika ameishia hapo. Ukitaka kujua hajaishia hapo, leo ni miaka 1435 toka wajaribu swala hili kwa mujibu wa qul ya ayyuhal kafiruna. Qul ya ayyuhal kafiruna, makafiri walitaka kushare, washare syllabus, washare maisha kati ya wao makafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si maarufu eh? Mtume wakati anataka kulifanya hilo, akaja Jibril alayhi salam na sura yote qul ya ayyuhal kafiruna paka lakum dinukum. Walipokaa miaka mingi imekatika, wamerudi tena. Lakini ukirejea sura ya pili aya 217, Allah asema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Maazala wa mabariha wa manfaka wa mafatia ni ala za masomo ya nahwu. Anapoingia moja kati ya maneno haya katika kitendo kinaonesha hakika kisimame mpaka kiama kinasimama. Allah asema wala yazaluna, makafiri hawatokaa waache, liuqatilunakum, Kuwapigeni ninyi vita hata yaruddukum an dinikum, mpaka watoe katika dini yenu wakiwa wataweza. Wama yartadid minkum an dini, yeyote atakayertadi miongoni mwenu na akafa atakufa kafiri. Kwa hiyo baada ya kushindwa kulifanya hili, msifikiri Muamerika amelegeza miguu, atajipanga tena katika sura mpya. Sehemu yangu ya 14 kama sehemu ya kuhitimishia, ni wajibu wetu sasa kama Waislamu kufanya la kwanza, kufahamu mbinu za maadui zetu na namna wanavyozitekeleza. Lakini la pili, tuliyafahamu tuyaingize kwenye utendaji. Tukishafahamu hivi, sasa sisi tunaazimia kufanya kitu gani? Lakini la mwisho na yote ni kuwalea watoto wetu. Watoto wetu usiwaachie watu watulelee. Usitaraji kafiri akulelee mtoto alafu ile mtoto au Muislamu. Soma kauli ya Nuhu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, twende innaka, twende innaka, wala yalidu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Ya Rabbi, katika mgongo wa ardhi usimwache kafiri hata huyo. Ukimwacha, innaka intadharhum, ukimwacha yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ukimwachia kafiri akulelee mtoto wako, maana yake atakuzalishia makafiri. Kwa la kwanza, tuwalee watoto wetu kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuanzisha na kudumisha masomo ya dini katika ngazi ya familia. Tafuta muda ukae wewe na mke wako na watoto msome dini. Lakini la pili, kujenga vituo vyetu vya kimalezi. Tujenge shule kwa malengo ya kulea. Lakini la tatu ni kusomesha na kulea kupitia vipindi vya dini vilivyopo mashuleni. Haya mambo matatu bwana hayapo. Nashukuru nyinyi mmekuja. Hakuna mazungumzo ya dini kati ya mama na mtoto, baba na mtoto, baba na mama, hakuna. Wanachowekewa sasa ni kingwendu, bambo, si nani, si nani, si fataki, si kitu gani. Nyumba nzima inakusanywa katika darasa la familia, wanafundishwa upuuzi mtupu. Unakuta kama ndo Mungu amekujalia nyumbani kwako una sitting room kubwa na una TV, unakuta nje viatu kama watu wako msikitini. Viatu vimejaa nje. Unasema nini? Unaambia leo mchezo. Nini leo size comedy? Watu wamejaa top, na ni wamama watu upande wao, wa baba wote kwenye kahawa. Wanashughulishwa. Lakini B, madrasa zetu sasa hebu zifanye kazi ya kusomesha elimu ya mazingira na elimu ya nini? Ya mwongozo. Kama una madrasa, mtafute na mwalimu anayejua hesabu aingie pale, anayejua science asaidie. Tunaweza tukakuza huu fahamu katika jamii yetu. Lakini la nne ni kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari ya waalimu na kuchukua tahadhari ya maustazi na kuchukua tahadhari ya wahubiri wote wanaohubiri na kusomesha yale yote yanayopingana na lengo la liyudhhirahu ala dini kulli. Kuchukua tahadhari ya waalimu na kuchukua tahadhari ya maustazi na kuchukua tahadhari ya wahubiri wote wanaohubiri na kusomesha yale yote yanayopingana na lengo la liyudhhirahu ala dini kulli. Zangu waelewe hili. Nasemaga waelewe kwa gharama yoyote, waelewe kwamba kazi Uislamu na Waislamu ni kuwa juu ya dini zingine zote, kuwa juu ya vyama vingine vyote. Wakishaelewa hivi, usimzuie kudhikiri, ataacha mwenyewe kama ataona haimsaidii, kwa sababu tuna kazi ya kufanya, namna ya kuiendea ile kazi. Mwambie tu zikiri shehe wangu, wewe zikiri kama ni miezi mitatu minne, tutaitana. Shehe, baada ya kuzikiri muda mrefu tumefikia wapi? Shehe, nimezikiri na hapa napozungumza kafiri amenifadhili, ameletea zile gulamu zote za kuzikiria. Unaambiwa unafikirije hapo? Shehe, wewe sunna vipi wapo? Suruali wangapi kule? Ndevu wangapi? Bwana mtaa mzima sasa hivi bwana ndevu ni hizo, suruali zimekatwa. Hamna shida. Tunaendaje? Bwana katika kukata suruali shekhe nipata mfadhili. Anaitwa Pius. Amekuja na cherehani yake pale mpya zimekatwa zote. Swali letu ni hilo, tunaenda. Mnanielewa sijui? Waacheni watu wafanye wanaoyafanya baada ya kuwaonesha kazi yao ni liyudhhirahu ala dini kulli.
Usimnyime mke wako nguo kununua vitambaa, usimnyime nguo ya vipodozi, muoneshe kazi mliokuwa naye mpaka sasa ni kusomesha. Yana kushtua tu bwana, vitenge vitenge, unaambia hata tumelipa nywi. Nataka hela ya piko, unaambia sawa, hata tumelipa bado nywi. Lakini unamwambia hakuna vitenge, hakuna hichi, mtakosana. Muoneshe kazi. Sasa yeye akija, wewe unaegemea kwenye kazi yako. Sheikh, umeshazikiri na miaka mingapi? 9. Kwenye kuzikiri tumfikia wapi shekhe wangu? Sheikh ni kama hawanielewi bwana. Sasa tunafanyaje? Sasa Sheikh, tuwaoneshe watu lengo kwa gharama yeyote, hata kama ni miaka 800, siku akielewa kazi inakwenda. Mitume wa Allah na mtume wetu mapema waliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahadhari waliyepewa, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau kariha alkafirun. La pili, huwa alladhi, kazi tunayokutumia wewe mtume, na walaqad arsalna rusulana, kazi yenu ni liyudhhirahu ala dini. Ndio maana kwa masahaba kukuwa na ugomvi, aliyeswalia njiani hakuna swali, panaitwaje pale? Aliyeswalia Quraidha hakuna swali, aliyeswalia njiani hamna swali. Aliona mwezi leo kwa mtume na maswahaba hamna kesi, aliona kesho hamna kesi. Nyie mmeona leo, haya fungueni, nyie wa kesho fungeni. Lakini kwa sasa baada ya umma wa Kiislamu kutokujua kazi waliokuwa nayo, wewe ukipiga chafya salamu ya kulia assalamu, shehe, kuna bidaa imeanza. Kuna watu wanapiga chafya kwenye salamu ya kulia, hakuna kwenye ushahidi wa hadithi, na hiyo mada itabebwa mkoa mzima, Iramba, Manyoni, si wapi nini, haijathibiti chafya kwenye salamu ya kulia. Shekhe, nimeteleza, hakuna, ni makusudi. Sasa ukiona hivyo, jua watu hao hawajui safari wanaokwenda ya Rabbi. Namna ya kuwasaidia ili waungane ni tuwaoneshe, walaqad arsalna rusulana bilbayinat huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda. Lengo la mitume wote na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha serikali ya Kiislamu inatawala. Wewe zikiri, kata suruali, piga mswaki, lala matanga, amka. Baada ya miezi kadhaa tunaitana, tunaendaje? Kama haikupeleki, tukae kikao kipya, tunatumia lipi katika kwenda. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.